Sababu amekuwa muhuni, amefanya kitendo cha kihuni, sio cha kiungwana. Angekuwa na uungwana, angetengeneza namna ya kutoa taarifa yake. Yanga ni klabu kubwa, kuwa na matawi sio jambo la kushangaza, na sio tawi tu la Singida tulilonalo. Karibu klabu zote, unajua una habari, sisi Yanga hata Simba ni tawi letu. Ndio hizi ninakupa. Nataka nikwambie, uongozi umekaa na uko kwenye vikao. Ni vile tu mimi sio msemaji wa klabu, lakini ningekuwa msemaji wa klabu leo nchi ingetetemeka hii. Ingetetemeka hii. Yaani brother, wakati wa tufani ndio wakati ambao tunahitaji kuongea.
Jangwani, nyumbani kabisa kwa Yanga, na niko na Jerry Murro ambaye aliwahi kuwa ofisa habari wa Yanga. Ana mengi sana ya kutuambia ukizingatia na kile ambacho kilitokea jana usiku baada tu ya taarifa zilizoanza kuvuma mapema jioni kabisa kuhusiana na kuondoka kwa aliyekuwa kocha wa Yanga Sead Ramovic. Kwake atatuambia ana yapi ya ziada. Mambo vipi?
Salama, salama.
Za kwako?
Nashukuru.
Mzima kabisa.
Nashukuru sana sana.
Kitambo. Jana nimekuona pa nikasema kaamka.
Yeah, sio kuamka. Of course jambo lililotokea limegusa watu wengi. Muda ulilotokea na watu wengi hatukutegemea. Na ni kwa sababu hiyo tukasema ngoja tuje tutafute taarifa za zaidi. Nini kimetokea na nini kipo, ili walau sisi ambao tuko na club tuweze kuwa chanzo kimojawapo cha kutoa taarifa ambazo zitasaidia kwa sasa kupunguza joto lililopo. Na ni kweli tumefanya jitihada. Nimepata nafasi ya kuja club ya Yanga, nimekutana na baadhi ya viongozi, lakini nimekutana na baadhi ya watu na nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza ambacho nadhani umma unapaswa kujua, siku ya Jumanne jana majira ya jioni around saa 10, Mwalimu Said alitoa taarifa rasmi kwa uongozi wa Yanga wa kuvunja mkataba, na hata uongozi wenyewe ulikuwa katika hali ya kutokuamini na kushangaa. Saa 10 jana jioni mwalimu anaomba kuvunja mkataba na kuondoka. Leo Jumatano timu inaingia kucheza na Ken Gold. Kwa hiyo moja kati ya hatua ambazo klabu ilichukua za haraka ni kutafuta mbadala wa haraka haraka. Akapatikana huyu wa sasa tuliye naye,
Habari.
ambaye anakuja kushika nafasi ya huyo ambaye ameondoka. Kwa cha kwanza ningependa wananchi wajue katika hali hii ya kuondoka kwa mwalimu hapakuwa na namna nyingine ya uongozi kufanya hiki, na uongozi ulibaki kwenye taharuki. Kwa tuseme tu mwalimu ametupiga na kitu kizito. Ametuwahi, ameondoka kwa sababu zake mwenyewe binafsi, na uongozi ukaamua kuchukua njia mbadala. Na moja kati ya jambo ambalo tumepambana sana kuomba uongozi ujitokeze uongee, ni hakika sasa tuna matumaini kwamba uongozi wa Yanga unaongozwa na Rais Engineer Hersi Said muda si mrefu utajitokeza ndani ya kipindi hiki cha mwezi huu wa 12.
Mwezi wa pili.
Wanajiandaa kujitokeza mwezi wa pili, wanajiandaa kujitokeza na kuongea, na tunaamini ndani ya tukio kubwa ambalo linakuja muda si mrefu katika kipindi hiki cha shughuli kubwa ya Yanga, uongozi utajitokeza, utaongea yale ambayo yametokea, tulipo, tulikotoka, tuliko na tunakokwenda. Na moja kati ya mambo ambayo uongozi utaongea ni hili la walimu kuondoka kwa muda mfupi zaidi, kitu ambacho hakikuwa matarajio na mategemeo ya wananchi wengi. Na niwahakikishie wana Yanga, leo tunacheza na Ken Gold, tuungane, tuunganishe nguvu, tushinde mchezo huu wa leo, lakini kubwa ni kuwaondoa wasiwasi. Sasa uongozi umeamua kusimama kidete na kujitokeza na kuweka hatma ya timu yetu ya Yanga, na taarifa rasmi zinaandaliwa na rais wa Yanga anajiandaa kuzungumza na wananchi wenye timu yao, na ndani ya kipindi kifupi katika tukio kubwa ambalo linakuja, basi uongozi utaongea kinagaubaga. Lakini itoshe kusema tunapitia sehemu ngumu, tunapitia sehemu ambayo tunahitaji ushirikiano wa kila mmoja, na ndio maana sisi ambao tumepata nafasi ya kukaa klabuni na tumepata nafasi ya kuwa karibu na uongozi, Tumekuja Yanga leo ili tuhakikishe tunapata habari ambazo zinaweza zikapunguza shauku walionayo mashabiki na wanachama na wapenzi wa Yanga wa kutaka kujua klabu yao ikoje, nini kinatokea. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata, niwahakikishie haya mambo yanatokea katikati ya safari. Mwalimu kuondoka ni jambo limetushangaza wengi na hata sisi, lakini uongozi unaendelea kufanya kila jitihada zinazowezekana kustabilize hii hali katika hatua hizi za mwanzo, na ndio maana umeona tumepata mwalimu huyu, hakuwa mbali sana, na imetulazimu kumtumia huyu kwa sababu tunaamini katika kipindi hiki anaweza akaivusha timu wakati ambapo uongozi wa klabu unaendelea kujipanga zaidi, lakini pia kuangalia ni hatua gani nzuri inaweza ikaichukua kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga. Lakini hili la kuondoka kwa mwalimu, itoshe kusema hayakuwa mapenzi ya Yanga, yalikuwa mapenzi ya mwalimu na yametokea yaliyotokea. Kwa hiyo tufanye nini zaidi ya kuendelea kuwaunga mkono viongozi wetu na kuwashika na kuwaombea kila kilicho heri, na kubwa kuwaombea utulivu wa nafsi na moyo, ili watulie kipindi hiki ambacho wanaangalia namna gani bora ya kuijenga timu. Na ukiwekea maanani tuna michuano mikubwa miwili, ligi na kombe la FA. Na hiki ndicho tulicho nacho mkononi ambacho tunaweza tukapigana nacho, na sio rahisi. Ni kama mapambano ya M23 kule Goma, na ndivyo sisi ambavyo tunatakiwa tujitwin, tukae kwenye mood ya mapambano zaidi ya kuhakikisha tunapigania klabu yetu zaidi ili tuvuke katikati ya mtanzuko mkubwa huu tulionao. Ndio maana tumesema lolote na walo laliwe, lakini punda afe mzigo ufike. Kwa sasa Yanga tunahitaji ushindi, kwa sasa Yanga tunahitaji umoja, lakini kwa sasa Yanga tunahitaji viongozi wetu sasa wawe jasiri na imara zaidi, na haswa katika kipindi hiki ambacho tufani inaweza ikatokea turbulence huko angani, ndege ikayumba ghafla. Kwa lazima rubani awe makini kuishika ndege na kuiongoza ili iende kwenye final destination, itue salama na club iendelee kuwa bora na kuimarika kama hivi ilivyo sasa. Na niwatoe hofu, nimeamua kupambana kutafuta hizi taarifa ili tuwaambie wanachama wetu sasa watulie, jahazi liko vizuri, watulie. Mwalimu kaondoka kwa maslahi yake na familia yake, hatuna tatizo, mwanakwenda aende.
Okay. Jerry, moja kati ya kitu ambacho umekiandika jana ni rekodi za kocha. Unadhani kocha gani ambaye anastahili sasa baada ya kuondoka kwa huyu na huyu ambaye anakuja, kocha gani ambaye anastahili kukifundisha kikosi cha Yanga?
Kwa ukubwa wa klabu ya Yanga na kwa hali na hadhi iliyokuwa nayo Yanga, hatupaswi kutafuta average coach. Tunapaswa kutafuta kocha ambaye ana uzoefu wa sasa. Naongelea 2023, 2024 kwenda 2025 wakati tulionao. Tutafuta kocha ambaye ataongeza kitu kwa wachezaji. Sisi hatutafuti kocha wa kutufikisha robo finali kwa sababu tumefika finali, tumefika. Tunahitaji kocha wa kutupa makombe ya klabu bingwa Afrika. Huko kwenye ligi tulishamaliza vikombe 27, 28. Sisi ni greatest of all the time. We are the god. Hakuna mwingine ana record kubwa kama hii. Lakini sasa tunataka tutoke hapa twende juu zaidi. Uwezo Yanga unao, nia ipo, sababu ipo. Kwa hiyo tunachoendelea kuomba na kushauri, tunahitaji a world class coach, coach mwenye hadhi ya kidunia. Maana huku hatuko sasa, huku tumewaachia wale wengine wanaoendelea kuunda timu yao. Sisi sasa hivi tuko kwenye competition ya juu, tuko kwenye michuano ya klabu bingwa ambayo mwakani tunakwenda. Kwa hiyo tunataka kocha ni sawa na huyu Said aliyekuja. Mimi nitasema wazi na nitasema kusaidia uongozi dhahiri hapa. Najua uongozi hauwezi kusema, lakini mimi nasemaga vitu vigumu sana. Huyu kocha hakuja kuisaidia Yanga, alikuja kutengeneza CV ili aitumie Yanga kupita kwenda huko kwingine anakokutaka, ambako kweli amefanikiwa. Amekuja ndani ya miezi 6 tu amepata timu Belouizdad, timu kubwa kabisa. Na kwa nini? Kwa sababu amepita klabu kubwa.
Ya rekodi ya Afrika ambayo mtu yeyote ukimpa CV yako lazima akubali kukaa na wewe. Kwa hiyo kocha alikuja tu kutengeneza CV na tulisema alikuja kutengeneza CV na kweli ameitengeneza, amepata, ametutime.
Miezi mitatu kasoro
Kuna sehemu lazima tukubali, hapa tumepigwa sisi, tufanyeje? Hatuwezi kukaa kimya. Cha kwanza na sisi lazima tumpige huko anakoenda, na atapigwa kweli kweli kwenye hiyo timu anayoenda. Tutampiga kwenye mitandao, tutampiga uwanjani, tutampiga kila sehemu tutakayomuona, kwa sababu hakuwa mwema kwetu. Na tujifunze pia kufunga mikataba ambayo ni mikataba kama ya ndoa, sio mikataba hii ya kama unakutana na hawara.
mpaka kifo.
Hapana. Kuna mikataba mingine inampa mtu nafasi ya kukuacha wakati wowote, hata ule wakati ambao unamhitaji sana yeye, kama ambavyo sasa hivi tunakwenda tuna mechi kama 12 13 tumalize msimu. Tuna mechi za FA, tunahitaji sustainability, tunahitaji mwalimu ambaye atatuongoza kwenye hii vita tuimalize. Lakini hawa wanaokuja kuchungulia, kutumia platform ya Yanga kuondoka, kwa sasa hapana. Tunahitaji a world class coach, na wapo, yuko Ibenge, yuko Pitso Mosimane, yuko Mokoena, wapo wazuri ambao hata ukimleta ile atmosphere inasema yes, sasa hii ni klabu ambayo inataka kushinda na kuchukua vikombe vya Afrika. Na nadhani injinia na timu yake wana nafasi kubwa ya kulitengeneza. Na mimi nimesimama siku zote upande wa injinia, na hata leo nasema dhahiri shahiri hapa niko upande wa injinia, lakini tuna watu ambao wako kwenye klabu huenda labda hawaongei lugha moja na injinia. Ndio maana unaona jitihada zake anazozifanya inafikia sehemu unamuona yuko peke yake tu. Sasa tunahitaji combination ya uongozi wote ule kwa ujumla usimame pamoja, na tunaamini katika maono yake, tunaamini katika mikakati yake ambayo imeifikisha Yanga hapa tulikofika. Haya mengine yanayotokea ni by the way tu, na ndio haya ambayo yanatakiwa yatuimarishe zaidi kuliko kutugawa zaidi. And I'm optimistic to that kwamba we will make it through. Tutakwenda.
Yeah. Sasa kwa kumalizia iliyobaki sasa hivi ligi ya ndani lakini pia na FA, na kwa hichi ambacho kinachotokea unaiona wapi sasa Yanga ukizingatia wako Simba wamewapita alama moja hasa kwenye ligi?
Ndio maana unaona tumekuja kuunganisha nguvu za pamoja. Hii ni vita. Tutatumia silaha zozote tulizonazo. Tutapigana angani, tutapigana ardhini, tutapigana majini. Pamoja na kuachia uongozi kupanga timu, lakini pia mashabiki, wanachama wana mchango mkubwa wa kuhakikisha hii pointi moja tunayopishana nao tunakwenda kuipiga vizuri, na tukishinda michezo yote tuko vizuri, kwa sababu kumbuka, ndani ya majuma machache hapa tunakutana naye kwenye dabi nyingine, na tukijipanga vizuri, tukishinda dabi tunaweka tena gap ya pointi za kutosha ambazo tukizimaintain tuna uhakika wa kupata ubingwa. Kule kwenye FA, inna lillahi, tutakutana naye kule.
Lakini unaiona Simba na yenyewe sasa hivi wako vizuri, unaiona hiyo nafasi ya kuwapikwa kwenye dabi?
Hatukatai, wako vizuri, lakini hawajawahi kuwa vizuri kuliko Yanga. Na ndio maana mechi zote tunazokwenda nazo na Simba, nyinyi ni mashahidi, Simba anakuja kama underdog. Na hata wenyewe wanasema tunaunga timu, tunatengeneza timu. Hawajawahi kuthubutu kusema sasa tunashindana. Kwa nini? Kwa sababu wametengeneza kichaka cha kujificha. Nataka nikwambie, kocha ameondoka, na ni kweli tuna changamoto hapa ya kukosa consistency, lakini bado tuna kikosi bora. Tuna kikosi ambacho tunahitaji mwalimu mwenye uwezo wa haraka wa kutengeneza combination ya muda mfupi ambayo itawaleta wachezaji pamoja na kutengeneza kikosi cha ushindi, kwa sababu mwalimu ameondoka peke yake, hakuondoka na wachezaji. Wachezaji walikuwa wakishinda bado tunao, na ndio tunaona tuna sababu ya kuendelea kushinda kwa sababu hatujabadilisha wachezaji na wanaocheza ni wachezaji. Tumebadilisha mwalimu ambaye mwalimu huyu wa sasa anayekuja, ni maombi yetu awe na uwezo, ability, a quick ability ya kukiunganisha kikosi kwa haraka na kwa muda mfupi kiendelee na ile tempo yake ya ushindi ambao umetoka kuupata kwenye mechi karibu 4 ambazo tumecheza mfululizo na kushinda mechi zote.
Jerry Muro, unazungumzia kuhusiana na kocha. Kocha kaondoka, kwa maana kocha ambaye akaenda SR Berkane ameondoka ni kwa sababu ya kiasi cha pesa ambayo amepewa ofa. Wewe unazungumzia kwamba Yanga sasa iajiri au itafute makocha wa hadhi ya juu. Inaonekana shida pia uwezo wa klabu haujafikia kiwango cha kuajiri watu wakubwa kiasi hicho ambao wewe unawataka.
Kwanza nikuhakikishie, kwa sasa kwa Tanzania Yanga ndio the biggest club. Biggest club in terms ya mapato, in terms ya wadhamini, lakini in terms ya uongozi tulionao. Ukiangalia akili zao na mawazo yao na miundombinu yao, huwezi kuilinganisha Yanga na klabu yoyote hapa Tanzania kwa kipato na kwa fedha. Lakini ukiangalia fan base ya Yanga, wanachama Yanga ilionao na michango ya wanachama, hatuwezi kukaa na kusema Yanga ni klabu maskini. Hakuna mtu amekwambia tulishindwa kumlipa mwalimu aliyekuwepo. Mambo ni mawili. Je, tulimhitaji mwalimu? Na kama tulimhitaji mwalimu, je, tulitaka kumbakiza? Lakini lingine nitakurudisha nyuma, tuongee kwa facts kabisa. Kuna nyakati wachezaji wetu kama wawili watatu, Aziz Ki, Pacome na nani, walitaka kuondoka kwenda kwenye timu nyingine zilizowapa maslahi zaidi, lakini tulikaa nao na kuongea nao na kuwa retain na kubaki nao. Wewe ni shahidi, unajua hiyo. Kuna nyakati tuliwaongezea fedha, lakini kuna nyakati tuliongea nao katika lugha ambayo wao walituelewa na sisi tuliwaelewa, kwa sababu ya mapenzi na ushawishi wa klabu yetu. Wamebaki mpaka leo tunao. Sasa nikuulize swali, kati ya Pacome, Aziz Ki na mwalimu aliyeondoka, who are the best? Ni nani the best kwako?
Sasa huo mtazamo wa uongozi wenyewe,
Sasa mimi ndo nakujibu sasa. Kwetu sisi the best ni hao wachezaji ambao tumewabakiza na ni wachezaji ambao wametupa matokeo na wanaendelea kutupa matokeo. Kwa hiyo swala sio fedha. Brother, trust me. Kwa Yanga tulionayo ina fedha ya kila aina. Swala ni mkakati, strategic planning. Swala ni kipaumbele. What are your priorities?
sio kwamba Yanga pengine walishindwa kulipa kiasi ambacho Belouizdad wenyewe waliweka mezani, kwa sababu dola milioni 40, dola 40,000 ni hela kubwa sana kwa Yanga kwa sasa kumlipa kocha.
Lakini lingine, hapana, sio fedha kubwa kwa Yanga kumlipa kocha. Brother, mpira ni biashara. Ukikaa na mwalimu mkakubaliana na kulipa dola 40,000, nataka matokeo haya na nataka hiki, akakuletea, kila pande zinapata, tunasogea, ndio ile gusa achia twende kwao. Lakini huwezi kumlipa kocha dola 40,000, kocha ambaye huna uhakika wa kukupa matokeo mfululizo kwa wakati ule unaoutaka. Swala sio fedha. Fedha ipo. Fedha ipo brother. Yanga sio klabu ya enzi yetu sisi ambao tulitembeza bakuli. Sio Yanga hii. Yanga hii ina kila kitu ambacho wewe unaweza ukakihitaji ukakipata, kuanzia management ya club, wafadhili, wadhamini, wapenzi wa Yanga, viongozi, watu wenye mapenzi mema. Brother, dola 40,000 unayoiongea ni dola ambayo hata Davis Mosha mwenyewe anaweza kusema mimi mwenyewe nailipa, kwa sababu ni hela ambayo iko ndani ya uwezo wake. Mwanachama wetu mmoja tu anaweza kumlipa mshahara mwalimu. Bado hujamweka mdhamini wetu yeye GSM kwa mapenzi yake mwenyewe tu binafsi. GSM dola 40,000 ni mishahara ambayo analipa tu wafanyakazi wake wa kawaida kwenye kampuni zake alizokuwa nazo. Sasa why useme dola 40,000 ni hela ambayo hatuwezi kumpa mtu? Ni fedha tunaweza kutoa pale ambapo tuna uhakika wa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo swala sio fedha, swala ni kipaumbele.
Kwa trend ambayo ipo, maanake watu wengi wanalaumu. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasema uongozi umefanya makosa kumwachia aondoke wakati kwa na uwezo wa kumlipa kiasi hicho cha pesa hata zaidi ya hiyo.
Ndio maana nimekuja hapa club leo kutafuta habari za ndani zaidi, na habari za ndani zaidi ndio hizi ninakupa. Nataka nikwambie uongozi umekaa na uko kwenye vikao. Ni vile tu mimi sio msemaji wa klabu, lakini ningekuwa msemaji wa klabu leo nchi ingetetemeka hii. Ingetetemeka hii. Yaani brother, wakati wa tufani ndio wakati ambao tunahitaji kuongea. Wakati wa tufani ndio wakati ambao tunapaswa kuzungumza. Ningeongea, ningesema mpaka nchi itetemeke hii. Listen to me. Na narudia kukwambia, Uongozi kwa kitendo alichokifanya mwalimu, na ndio maana leo umeona uongozi umegoma kabisa, mwalimu asikae kwenye dawati, asiongoze timu. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa muhuni, amefanya kitendo cha kihuni, sio cha kiungwana. Angekuwa na uungwana, angetengeneza namna ya kutoa taarifa yake. Huwezi kutoa taarifa saa 10 jioni alafu wewe mwenyewe mwalimu unaomba kuongoza timu kwenda kuaga mashabiki kwenye mechi yako ya leo. Hata kitendo cha uongozi kumwambia imetosha, hapo hapo ulipoaga pita hivi, alafu kule tupeleke mtu mwingine, ni kitendo cha kishujaa sana, kwa sababu mwalimu hakuwa na nia nzuri na Yanga, hakuwa muungwana. Na ndio maana nilitahadharisha from the beginning, watu wakanipuuza sana. Na leo nawaambia ndugu zangu, mimi bado unabii wangu uko pale pale. Nikiongea jambo, hebu tulieni, tuheshimiane kwanza kabla ya kunijibu. Tafakari nilichokiongea. Nilisema before, kwa hadhi ya huyu mwalimu anaitumia Yanga kama daraja, na kuna wakati huyu mwalimu atatuacha kwenye wakati ambao wote tutashangaa. Brother, ikupita miezi 6, ngoma hiyo imekuja jana jioni. Na ndio maana naungana na uongozi kuwatia moyo na kuwaambia inna lillahi, haturudi nyuma sisi. Afe beki afe kipa, hata ile maiti kumkaba muoshaji itapigwa hapa brother. Na ndio maana hatutaki kumuona kwenye benchi letu. Yaani huyu ashakuwa adui yetu, sio muungwana.
Lakini Jerry Murro, wakati unazungumza hivyo, kuna kocha ambaye anatoka Singida Black Stars anajiunga na Yanga. Kwako umepokeaje? Ni sehemu sahihi kufanya hivyo au kulikuwa na haja kwenda kumtafuta kocha ambaye wewe unamzungumzia viwango?
Kwa sasa ni mapema, ni mapema sana. Nataka nikwambie uongozi utaongea na utatoka kuongea na utaongea kwa kishindo. Trust me, utaongea kwa kishindo. Na nataka nikuhakikishie, kwa sasa tuna michuano, tunacheza leo, tunacheza kesho kutwa, tunacheza FA. Hatuwezi kuacha kikosi kiende kama kilivyo. Lazima tuweke mtu caretaker, lazima tuweke mtu there between wa kuhakikisha anakiongoza kikosi katika namna ambayo tuna uhakika wa kupata ushindi. Na mwalimu huyo aliyekuja ni mwalimu wa aina ambayo yani hata tufanyeje, yani jua liwake mvua inyeshe, tunahitaji mwalimu sasa hivi wa kutuvusha hapa tulipo. Na huu sio wakati wa kumjadili mwalimu na kumzungumza tena mwalimu. Kwa hiki klabu ilichokisema na hiki kitendo kilichotokea, brother, lazima tutaungana na uongozi wa klabu kuhakikisha tunawatia moyo, tunawaombea utulivu ili tuvuke hapa tulipo, kwa sababu tayari mwalimu ameshaondoka.
Swali la mwisho kwa kumalizia, kumekuwa na mazungumzo mengi sana, watu wanazungumza kuhusiana na mahusiano kati ya Yanga Singida Black Stars. Kuna kipindi Yanga anachukua wachezaji kutoka Singida Black Stars, wamepeleka golikipa kutoka Nigeria Singida Black Stars, wanamchukua kocha kutoka Singida Black Stars. Kwako wewe kama msemaji wa zamani wa klabu ya Yanga, ili unalionaje? Watu wanaona kama Singida ni kama tawi dogo la Yanga na maneno hayo yamekuwa yakiweka mizizi sana. Wewe unaona lipokeaje? Liko sawa sawa?
Yanga ni klabu kubwa. Kuwa na matawi sio jambo la kushangaza, na sio tawi tu la Singida tulilonalo. Karibu klabu zote, unajua una habari, sisi Yanga hata Simba ni tawi letu, kwa sababu rais wa vilabu Afrika ametoka wapi? Yanga, ambaye kiutaratibu anapaswa kuwa mlezi wa vilabu vyote Afrika, na Simba ni miongoni mwa vilabu vinavyofanya vizuri Afrika. Kwa hiyo hata Simba ni tawi la Yanga on that making. Kwa hiyo sio Singida tu walisema tunapamba, hata Simba wenyewe walisema tawi lao ni Coast, wakatengeneza mashirikiano ambayo hayakwenda popote. Kwa hata Singida kuwa tawi la Yanga brother, haimaanishi kwamba sisi Yanga tumeinunua Singida. Leo vilabu Yanga ina mahusiano na klabu ya Paris Saint-Germain, tena mahusiano kabisa ya kubadilishana memorandum of understanding. Sio hiyo tu, Manchester United ina mahusiano kabisa na vilabu vingine vilivyoko chini ambavyo vimepanda, vinauziana wachezaji, vinakopeshana wachezaji. Brother, mpira sio uadui. A modern football ni industry ya kuzalisha fedha na kuzalisha wachezaji. Ndio maana unaona tunapopata mchezaji ambaye tunahitaji akue na kulelewa vizuri, aje atufanyie vizuri, tunampeleka sehemu kwa mkopo kama tulivyofanya Singida. Na sio Singida tu, tumepeleka wachezaji maeneo mbalimbali. Wako wachezaji wako Ihefu, wako wachezaji wako maeneo mengine, na ambao utaona bado wanaendelea kulipwa mishahara na Yanga. Tunao. Hiyo ni sehemu ya tawi ndio, La kimashirikiano kwenye kiufundi, kwenye kusaidia kukuza wachezaji, lakini kuvikuza vilabu vyetu hivi viwili vikue. Kumbuka kwa sasa farasi wakubwa wawili ni Yanga, ameingia Azam. Azam anajitegemea, amekuja Singida na Ihefu. Kwa nini tusiwakuze? Kwa nini tusikae nao? Kwa nini lisiwe tawi la Yanga kiuhusiano na kiurafiki? Kwa hiyo kwangu mimi sioni shida Singida kuwa tawi la Yanga, na sio tawi tu hili bwana, ni mwembe wetu kabisa tulionao, yaani ni mwembe wetu tulionao ambao saa nyingine maembe yakiiva tunayachuma na kula.
Kwa kumalizia kabisa sasa ni kuhusiana na kocha huyu wa Singida ambaye alikuwa yuko Singida kamia Yanga kwa muda mfupi tu, hajashiriki hata kwenye benchi la ufundi na anajiunga na Yanga, na umetia wasiwasi mkubwa sana kuhusiana na kocha aliyeondoka, kwamba ulitabiri kwamba inawezekana kaondoka katika mazingira ambayo hamtaridhishwa Yanga kama Yanga, na huyu kocha anaondoka Singida katika mazingira ambayo wao wenyewe hawajaridhishwa nayo. Huoni wasiwasi kwamba hata Yanga atawakimbia kama alivyoondoka Singida?
Kwa sasa tunasubiri kuambiwa mikataba ya kocha. Anakuja Yanga kama kocha wa muda gani? Anakuja Yanga kwa mkataba gani? Na ndio maana nimesema kwa sasa uongozi uko ndani kwenye vikao, na nyinyi ni mashahidi, mmekuja hapa mmeona uongozi unaendelea na vikao ambavyo mwisho wa siku maombi yangu mimi na wengine ni uongozi ujitokeze uzungumze. Na leo nina furaha kusema kwamba uongozi uko tayari kujitokeza na kuzungumza. Kinachoandaliwa ni mazingira, muda na nyakati wa viongozi kutoka kuongea, na ndani ya mwezi wa pili huu uongozi utaongea kwa kishindo. Kwa nini kwa kishindo? Utaongea ili pia kujibu kiu ya muda mrefu ya wanachama ambao walitaka kujua tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Na mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu hapa, nimeona jinsi viongozi walivyo bize na wanavyohakikisha wanafanya kila linalowezekana ili hili jambo lipite kwa unafuu. Kwa hiyo swala la kocha linategemea sasa hadidu rejea za kimkataba. Anakuja kwa mkataba wa miaka mingapi? Anakuja kufanya nini? Anakuja kwa muda gani? Hivi ndivyo vitakavyotupa sisi kitu cha kusema. Lakini kwa sasa tukubali kwamba tuna kocha ambaye tayari yuko uwanjani anaongoza jahazi. Ukisoma kitabu cha Sun Tzu, The Art of the War, mnapokwenda vitani, anapobadilishwa kamanda wa kikosi, platoon commander au kamanda wa kombania, hatuulizi kwa nini kabadilishwa, tunapigana. Tukishapigana sasa tunarudi, ase vipi, unaendeleaje, we ni nani, umetoka wapi? Ndivyo hivyo vita inavyoendeshwa. Tatizo moja tu, tuna watu hawajawahi kuwa kwenye vita. Sisi tulishakuwa kwenye vita, katikati ya vita tulipigana kweli kweli, mpaka anakuja Ngoma, anakuja Kamusoko. Haikuwa jambo rahisi, ilikuwa ni vita ambayo tulipigana tukashinda. Na hii ya sasa hivi ni vita ambayo tunaungana wote kupigana tushinde.
Umesema uongozi utakuja na kauli. Wewe ungetaka kuona kauli gani inatoka ambayo itaridhishwa nayo?
Cha kwanza ni namna ya kuchukua ubingwa wa ligi na kombe la FA. Brother, Yanga tunataka kushinda, mengine yote weka pembeni.
Asante sana.